Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
If it's love that you need, you can take it from me, 'cause I'm the one who's giving it up.
Sasa tunaweza tukaelekea nje kumalizia tukio letu.
And I know it's been hard, but you made it this far. No, I'm the one who's giving it up.
Hudson, unatafuta
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby, so I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby, so I'm gonna give it to you.
Nyuma kabisa, nyuma, nyuma, nyuma.
Okay, usijali.
Sogeni mbele. Sogeni nyuma basi.
P50 mwanangu.
Kama tulivyozungumza hapo awali,
Ungeinama chini kidogo kama una pesa.
kutakuwa kuna mwendelezo wa matukio haya. Ni ngumu kuweka kila kitu katika sehemu moja, lakini tumejaribu kutoa baadhi ya vitu ambavyo tutavitoa kwa vituo hivi viwili, tukiwawakilisha vituo vingine ambavyo zoezi hili litaendelea. Kwa hiyo tuna chakula, tuna mfumo wa kielektroniki, lakini pia kama tulivyozungumzia zile computer labs zitajengwa na kompyuta ambazo tunazo hapa mbele. Kwa hiyo niwashukuru sana once again na niwakaribishe katika hafla zetu nyingine ambazo tutaziandaa. Shukran sana.
Kidogo kama anakabidhi.
Labda mfano wa kukabidhisha, tutakabidhisha kwa computers peke yake kutokana na vitu vya chakula na limitations kidogo za hapa na pale. Kwa tutaonyesha mfano labda wa monitor mtoto.
Wewe mmoja asogee hivi basi. Wewe mmoja asogee hivi mbele.
Easy. Easy.
Okay, labda tutatoa
Easy.
Easy.
Okay. Asanteni sana kwa kufika.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right.
Hizi mtu anataka tu anapeleka kama msosi wana nini, unajua vile. Lakini Parimatch wameenda mbali zaidi, wameamua kutengeneza maabara ambazo tutakuwa tumetoa na kompyuta 10 au vibana kila maabara, lakini pia ukiacha hivyo kutakuwa kuna TV 2 kila maabara. Ni hatua kubwa kwa sababu kwa sisi ambao tumetokea mtaani tunajua kabisa zamani sisi tulikuwa tunasoma kupitia kwenye ubao tu, tunaona yani ile screen inachora tu pale sijui, lakini hawa watoto wataweza kusoma na kujifunza wakiona kitu live kabisa. Na dunia sasa hivi imekuwa utandawazi ya kiteknolojia inakuwa, kwa ina maana inakuwa ni rahisi kwa wao kuvijua vitu vingi hata wakija mtaani, inakuwa inawarahisishia katika maisha. Lakini ukiacha hapo pia na vile vyakula na nini, kwa sababu pia mtoto pia lazima ale ili aweze kupata elimu nzuri inayotakikana. Lakini ukiacha hivyo pia, na kama uligusia, kuna timu nyingi zipo mtaani, kuna vijana wengi wenye ndoto ya kufanya wenye talent tofauti tofauti za kimichezo. Na wakati mwingine wanakosa tu nyenzo muhimu, wakati mwingine wanakosa tu vifaa vya kuwasaidia kuweza kuonyesha talenti zao. So kupitia Parimatch tunakuwa tunatoa hivyo vifaa katika timu 5 kila mwezi, ambao sio jambo dogo, na tunakuwa tunafanya hivyo, ni kitu ambacho ni endelevu, sio cha kufanya mara moja. So watu wachangamkieni fursa, vijana wenye talent, viongozi au wanaotusikia sasa hivi, na nitaipost mimi site yenyewe ambayo ukiingia hapo unaweza wewe kupata, unajaza taarifa zako, tunakupa kitu unachokitaka kupitia na timu yako mtaani, kama nataka jezi, nataka nini, ndio jukumu letu sisi. Na kwangu mimi ni fahari kwa sababu kama kijana ni kuhakikisha kama nanyanyua vijana wenzangu zaidi.
Okay. Leo tumeona mmegusa jamii kwa katika nyanja ya kielimu, kwa maana kwamba kusaidia watoto vifaa kwa ajili ya kujisomea.
Yes.
So far kwenye jamii kuna watu wengi sana wana mahitaji na kuna nyanja tofauti tofauti.
Kweli.
Nyinyi kama Parimatch labda mmejipanga labda kusaidia watu wengine, kwa sababu kuna watu, kuna wajane, kuna watu wanahitaji kodi na vitu vingine kama hivyo. Kama Parimatch mmejipanga labda kusaidia watu wengine kwenye jamii apart from yatima?
Kila kitu kina mwanzo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu na napongeza Parimatch, mwanzo wao walioanza ni mzuri. Kama ninavyosema, sio kila kampuni na moyo wa kufanya hata hichi kilichofanyika. So kuna vingi vitafanyika, tunashukuru pia na watu wengine pia wako wanafanya vitu vingine, lakini sisi tumeanza na hili alafu tunafuata na lingine na lingine na lingine.
Brother, nichukue nafasi hii kukuuliza kwa niaba ya wengi ambao walikuwa wanahitaji kufahamu. Mwezi ujao kuna fainali ya FA na Haji amekuwa akisupport sana harakati zenu na wewe umekuwa ukisupport sana harakati za Simba. Pengine tutegemee kuona Simba ataenda uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga kwa ajili ya kusupport club?
Ukisema tutarajie Simba mimi?
Yeah.
Nifika sema timu yake uchanganya sema. Mimi jukumu langu ni kusupport. Jukumu langu ni kuhakikisha kila Mtanzania anayefanya jambo na muunga mkono, kwa sababu mimi wananiunga mkono watu wengi, ndio maana nimefika hapa. Kwa hiyo ina maana kama wakati wangu na muda wangu unaniruhusu, lazima nifanye hivyo, ni wajibu wangu. Mimi kusupport, kusaidia, kuwezesha sio ombi, ni lazima. Yaani mimi ni hiyo ni wajibu wangu kuhakikisha kama namwezesha au namfanikisha, namsupport na muunga mkono yoyote Mtanzania au kijana mwenzangu anayefanya kitu cha maendeleo.
Wanaenda kucheza kombe la FA lakini pia wameshakata tiketi ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Hivi karibuni tuliona Mo Dewji akiposti clip akicheza wimbo wako wa Jeje.
Yes.
Unaweza ukarespond vipi kitu hichi, lakini pia kuwatakia heri na fanaka kuelekea michuano ya kimataifa kwa sababu wanaiwakilisha nchi?
Of course kila mtu anajua mimi naipenda sana Simba. Na licha tu kwamba mwenyewe tunajiita Simba au naitwa Simba, lakini naipenda pia Simba, ni mshabiki mkubwa wa Simba. Na hata kabla hata haijafika mimi nishaiombea heri before. Kwa hiyo naiombea kila heri, natakia kila heri, na naamini Mwenyezi Mungu atatusaidia tutafanikiwa. Na kufanikiwa kwetu sio tu sisi kama Simba, ila kufanikiwa kwa Watanzania wote katika michuano tofauti tofauti. Hata kama michuano nyumbani hapa hapa, ikishinda hata kombe la nyumbani tu, kwa Watanzania wale wale.
Ahadi ya Diamond baada ya kuchukua Simba.
Na moja la mwisho.
Ahadi ya Diamond kama Simba akichukua kombe la FA kwa sababu itakuwa kombe la pili ndani ya msimu mmoja.
Nitawatungia nyimbo maalum kwa sababu yao tu, sababu ndio uwezo wangu upo hapo.
Unatosha, asanteni sana.